Hatimaye tunajiunga moja kwa moja katika sehemu ya pili, kitu na kita JOSEON Survivor, maisha ya Joseon. Anajiita Rich Mickey Mnyama, Library Saloon and Stationery. Jamaa anamiliki bonge ya saluni, ananyoa staili yoyote unaweza kuhitaji kwa gharama nafuu sana bure, iwe wa kike wa kiume, wakubwa pamoja na watoto. Lakini kuna memory card, flash disk, card reader zote zinapatikana. Pia CD zinapatikana kwa bei jumla na rejareja, zile kali kutoka For Respect Family.
Yote tunanywa kila lika
Lakini pia anapiga passport size ndani ya dakika 3 na kusafisha picha aina zote. Lakini pia wana print zile kadi za harusi kwa bei poa sana bure. Kuna perfume, anauza majaketi simple za kijanja, anazungumzia viatu na mambo mengine kibao zaidi na zaidi.
Mapeponi.
Ni Rich Mickey Mnyama. Huyu jamaa anapatikana pale Azimio Msimamo Center, mwisho wa IC Kihonda pale Morogoro. Fika mapema kuweza kupata huduma safi za For Respect Family na Rich Mickey Mnyama. Habari ya mjini pale Morogoro Kihonda, Azimio Msimamo Center, mwisho wa IC. Woda ni the king himself. Hii hapa inazidi kusonga mbele, nyingine mashine mpya ya ukwe. Kazi ni kwako kuisaka.
Kwa wakubwa vijana watoto juu.
Twende sambamba bila kupoteza time, tunasonga pale tulipoweza kuishia.
Umo duka kali la fashion.
Hatari sana.
Ukifika kwetu kama pepo.
Wapo wakali wengi tu, utaendelea kuweza kuwafahamu mbele zaidi. Lakini huyu anazidi kutupa shavu na sisi hatuna haja kuweza kumwangusha. Here we go.
Nyama, Rich Mickey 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 nyama, Rich Mickey.
Ni good boy. Hapa tena nazidi kusonga mbele na sasa ni katika sehemu ya pili, tunasonga pale tulipoweza kuishia.
행운을 주는 거니까.
Alikuwa akizungumza na mpenzi wake kwamba katika TV nimekuona ukiwa umeweza kuvaa ile bangili. Ananiambia ni kitu ambacho kimeweza kunipatia bahati. Na ni kweli naamini juu ya hilo.
믿음으로 화살.
Vizuri, kwa sababu kuweza kutandika mshale lazima kuweza kuwa na imani.
겠다.
Nenda kitandani kwa sasa kwa sababu najua London sasa hivi ni usiku.
내일도 화이팅하고.
Kesho uweze kufanya kwa ubora pia.
들었지? 들었지?
Umesikia hiyo? Alimpiga busu.
나이.
Usiku mwema, kwaheri.
예.
Ndio, kwa sasa nahitaji kuweza kulala. Alikata simu akawa anawasiliana nyumbani.
안녕히 주무세요.
Ndio, usiku mwema. Okay, subiri.
먼저
Huko nafikiri ni mchana. Hey, kwaheri. Hebu subiri kidogo mama.
어.
Sulikiwe. Hey, kaka Chugrong.
일단 준중.
Hongera kwa sababu umeweza kupita nusu finali salama.
근데 오빠, 그 팔찌.
Nafikiri mpenzi wako hiyo bangili aliweza kupatia, da, bora ungeweza kuitoa tu. Sina uhakika moja kwa moja kama ni ya bahati, ni utani. Sasa mama anamtafuta mume wake. Ni wapi alipo? Kumbe alichezea kipondo cha hatari jana usiku. Anamfika anakuta amepigika mno kwa kuforsiwa kuweza kuondoka hapa. Nini kichoweza kutokea? Acha usinishike.
보냈어.
여보.
Developer wameweza kutuma thug majambazi.
네.
Twende hospitali. Naambia siwezi kwenda hospitali. Nitakwenda kwa reporter. Nishaweza kumwambia siko tayari kuweza kusimama na kuweza kuangalia. Lazima hizi habari ziweze kufika sehemu husika. Haki yangu iweze kupatikana. Kwa nini niweze kuondoka ndani ya greenhouse? Kwa nini niweze kunitoa katika ile eneo? Huko kuna mkali tunakutana naye ambaye naye pia tuliweza kumuona katika pasti ya miaka mingi iliweza kupita, zaidi ya karne tuseme ya 17 ama 18. Kumbuka hii ni karne 21. Kama ni miaka 500, da, ni karne ya 17 18 namna hii. Ni hatari. Alikuwa akimshikashika mwenzake barabara, akiwa kipashapasha kujiweka freshi. Ni moja kati ya matajiri wakubwa sana, mfanya biashara mkubwa hapo ndani ya Korea, hasa ndani ya mji wa Seoul. Hatujui biashara gani anaweza kuifanya, lakini anatengeneza pesa, yani kwa siku 7 ujamaa ama kwa dakika 7 anawezekana kuweza kutengeneza dola milioni 30. Sasa mzee alikuja moja kwa moja katika ile jengo, na maana kwamba mmiliki ambaye anataka kuweza kuchukua ile ardhi hapa, hii ndio kampuni yake. Mzee, uruhusi kwenda huko, kanyosha goti kama treni. Simama hapo.
Te seguiré incondicionalmente, pero más
Kama utaweza kutupa guarantee sisi, ina maana kwamba
difícil.
Rafael.
itakuwa ni ngumu sisi kuweza kupatia zaidi ya dola milioni 6. Vipi kuhusiana na Marekani, kwa mambo ya kuendaje business huku?
For you.
Anasema tatizo ni muda.
That.
Anasema kwako wewe mimi nitasubiri hata miaka 500. Wow, ni ajabu.
Дмитрий.
Сейчас наши трудности.
Na vipi Dimitri? Kila mmoja alikuwa akiweza kumoji kwa wakati wake kwa sababu anafanya biashara na watu mbalimbali ulimwenguni, yani sehemu tofauti tofauti.
Иванне.
Tutaonana wiki inaweza kuja London. Okay, basi hakuna shida. Tutakapoweza kuja huko tutapata chai ya mchana maeneo Manson, kwa hiyo hakuna shida.
See you soon.
Basi tuonana muda si mrefu.
郑总，您真
Mr. Jung, hii ni ajabu sana.
小时之内就收了。
Yaani kwa dakika 7 unatengeneza dola milioni 30. Yote niweze kuwashukuru nyinyi marafiki zangu, nawe tayari umeshaweza kuwa ni memba wa kwetu. Kwa hiyo unawezekana kuweza kwenda Shanghai bila wasiwasi wote. Huyu ni Mchina anatokea Shanghai. Ghafla kuna watu wanapita spidi spidi, mzee anaunga anakimbizwa. Nikushukuru sana. Lile jambo liliweza kumkera bwana.
돌아다니면서 나발 불어.
Wewe ni mpumbavu nini? Mbona umekuwa ng'ang'anizi kama ndoano? Eh?
아니 내가 아무리 떠들어봐야 신문
Kwa nini unajaribu kuweza kuzungumza na media? Eh?
아이고 똑똑.
Anasema hata kama ningeweza kufanya hivyo, najua habari hizi wasingeweza kuziprint katika magazeti. Vipi? Unataka kuweza kwenda kujitupa katika mto Han? Eh? Hiyo inakuwaje? Huyu ndio ule mzee ambaye hataki kuweza kutoka ndani ya greenhouse, akamnyanyua kwa heshima na adabu.
왜 어려운 사정이 있다는 거 뒤늦게 보고받아서
Nilichelewa kuweza kupata nosi yako, lakini ni swala tutaweza kulitengeneza wala kuna shida. Naomba unisamehe. Unawezekana kuweza kurudi nyumbani na amani itakuwepo na wewe. Sawa?
입니까?
믿으세요.
Ni kweli unaniahidi? Anaambia ndio maana yake. Hakuna jambo lolote bali litakaweza kutokea. Utabaki katika eneo lako kwa amani na hakuna mtu atakayeweza kubughudhi. Asante. Asante sana mheshimiwa.
시장?
Alafu Mr. Choi, mpeleke huyu mzee mrudishe nyumbani kwake wewe mwenyewe binafsi. Akamwambia ndio. Alimpa mpaka business card kwamba chochote kitakachoweza kutokea kama ana shida basi amjulishe. Ilionekana ni mtu mzuri sana, mwenye huruma, na akakubali kuweza kumwachia mzee huyo eneo lake kwa sababu anasema notes yake aliweza kuchelewa kuipata, ndio maana akashindwa kuweza kufix. Sura aliweza kugeuka nayo si ya kawaida.
정말
Wanamuita Jung Kai-ik.
난 여기서 잘
Mimi nakwenda kuweza kulala huko kwa sababu nahitaji kuweza kuangalia mechi ya mwanangu.
지켜야지.
Ni kweli nahitaji ulinzi kwa sasa. Tumshukuru sana huyu bwana Jung Kang Ik. Sasa uhakikisha unalala na Sulki pia analala. Kwa heri, mimi naangalia mechi hapa. Alibaki huko kwenye greenhouse, lakini usiku bwana Jung Kaiki alitimba akatinga gloves zake. Alishafahamu mzee huyu sehemu anapoweza kuishi. Alikamata beleshi moja ndogo tu ya bustani.
아이고,
Hello Mr. Jung, kilichokuleta hapa nini muda huu?
요.
Nilikuwa na mashaka na pia nilikuwa nataka kuweza kuelewa. Asante pia. Mimi niko salama. Vipi kuhusiana na familia yako? Hapo nyumbani.
저는 저만 나와 있죠.
Kwa hiyo hapa leo mimi niko mwenyewe.
아이, 뭐 좋고
Naomba ukae. Sijui hata niweze kuhudumia kwa kipi. Sina cha kuweza kuhudumia, lakini kuna strawberry hapa. Hii nimeweza
농약 많이 안 쳐서 좋아.
kuivuna leo. Kwa hiyo nafikiri ni babu kubwa itakufaa. Ilikuwa na toothpick. Alimtobolea akampa.
나요?
Vipi? Hupendi strawberry? Ambia strawberry umeweka na toothpick. Kweli? Ina thamani kubwa sana eh?
뭐
Au ni upuzi?
조금만
Unaweza nikasema ni upumbavu.
먹으면 덜 나쁘다? 농약이 양념이야? 소스야?
Unafikiri kwamba ni kipindi au sauce? Kamtupia ile strawberry yake mara kamkata. Kata tena. Mzee anajua ni masiara, jamaa anaamua kumuondoa bila huruma. Yaani maisha sasa tunaweza kuzungumzia 2012.
정 알지?
Unajua kuna mtu mmoja ambaye alizaliwa Mr. Butcher. Alikuwa ni leader wa Joseon, tena leader wa waasi.
충분히야.
Lakini huyo Butcher haikujalisha nini alichoweza kukifanya, alibaki kama Butcher, hakuwa na heshima yote wala hakuweza kuthaminiwa.
가만히 일 하면서 주는 거.
Ndo nyinyi ambayo mnatakiwa mkiweza kupatiwa mlichoweza kupewa mpokee, na kile mnachoambiwa kuweza kufanya basi msikie. Lakini kwa sababu ulichopewa umekataa kuweza kukipokea na usikii unachoweza kuambiwa, basi unastahili kuweza kufa. Babake na Jingrok anauawa, mtoto wake akiwa London katika Olympic. Hello, huyu jamaa ni nyang'au. Kisu kile akamkamatisha mzee kumtengenezea kesi kwamba kajiua, na akapiga moto pale. Mama na taarifa, wala binti yake na taarifa, na mtoto ndio yuko nusu finali kuelekea finali, yuko London. Hii hapa ni sehemu ya pili, wanaita Joseon Survivor, maisha ya Joseon. Watu wanatafuta balaa, kumpapasa simba tarabu angali ana njaa. Hu hu.
Aliamua kuteleza zake namna hiyo. Watu wana tamaa za ardhi.
이제 곧 모습을 보이겠습니다. 어제에 이어서 오늘도 국민들한테 전하리라 기대.
Basi nafikiri tutaweza kupata taarifa nzuri zaidi kama ziliweza kutokea jana kwa walengaji wetu, hasa mtu ambaye ni hatari na mwenye ujuzi wa hali ya juu wanamuita Jung Rock.
연습했던 대로만 하면 돼.
Amekuwa ni hatari sana.
아니라 우리가 해줘야지 전체 팀 분위기도 살아날 거야. 아, 너무 부담하지 말고. 자.
Mwalimu aliwapa ushauri kwamba usije ukaweza kuwa na pressure yote, waonyeshe ujuzi wa hali ya juu tofauti na ule ulioweza kuonyesha jana, kushangaza ulimwengu kwamba timu ya Korea ipo juu, ipo katika cheo cha 5, yani ranki yake ni F5 duniani katika ulengaji wa mishale.
보지 마. 방송국에서 인터뷰하면 막
Baadaye kama huyu mtu ataweza kupata medali ya dhahabu na diskasi, je, tukiweza kufanyia interview nitaweza kuongea kitu gani? Labda niweze kula interview hapa hapa, kula zoezi kwamba nitamwambia tu mimi sikufanya chochote, bali niliweza kumpa support na mpuuzi mkubwa, ndio utakaweza kuwasema katika interview. Bahati njema sasa mwamba anatoka, taarifa za msiba babake zinakuja kabla hajaenda katika game. Hang Jung Rock, ndio wewe uko salama? Akamwambia ndio niko salama.
안 됐어요.
Samani, sijajua niseme nini kitakachoweza kufanya uweze kuwa kawaida, lakini tumuombe babako aweze kupumzika kwa amani.
그래서
Unasemaje? Mbona sikuelewi?
맘 단단히 먹고.
Wewe tulia tu kule.
아니, 잠깐만요.
Hebu subiri. Unasema nini? Wewe mpumbavu, unafikiria kuweza kufanya kitu gani?
소리예요?
Umezungumzia swala la babangu. Babangu kitu gani kilichoweza kumkuta? Yaani akitoka semifinali, kumbuka ni finali moja kwa moja. Mama anapata taarifa mume wake kapoteza maisha, alikuwa akilia sana. Kwa nini umetuacha? Kwa nini umetuacha? Kaungua vibaya mno. Na polisi wanasema kwamba mzee huyu kaweza kujiua. Ndio majibu yaliweza kutoka. Sulki, kwa sababu ni binti mdogo hakofia ile swala sana. Yeye alitoka moja kwa moja na kuweza kuelekea hospitali. Labda anaweza kupata taarifa zozote, kwa sababu ndipo mzee alipoweza kuletwa. Lakini hakutaka kujua habari za mzee wake kwa muda ule. Alitaka kuweza kuangalia mechi ya kakake katika TV.
네 발의 점수를 합산하여
Jumla ya watu walioweza kushambulia ni 24.
것처럼
Yaani scores ziliweza kupigwa ni 24.
습니다.
Sasa akawa anaangalia mechi ya kakake kwa sababu ndo anaelekea finali sasa. Huyo hapo unamuita Jung Rock, lakini kashapewa taarifa za babake. Sasa hakuna wakanazo moja kwa moja, maana aliambiwa juu juu. Akahisi labda akafananishwa nini. Hii inaweza ikamletea shida. Alipiga bullseye mara mbili mfululizo, ni pointi kubwa mno. Binti anaamini kakake atakapoweza kufanikiwa kupata medali ya dhahabu, basi amempromise vitu vingi na atakuwa na pesa nyingi, utajiri utakuwa ni wa kwake. Heshima ni kubwa sana ulimwenguni ataipata. Na hata kumwoa yule mwanamke anaweza kumuita injinia kwake itakuwa sio tatizo. Hatari. Jung Rock anarudi tena akiwa amebakiwa na mshale mmoja.
한 발 남아
Ina maana kwamba kama ataweza kupiga bullseye tena,
7점만 아니 4점만 쏴
ina maana kwamba atakuwa juu kwa pointi 7. Hakuna mtu yote ambaye ana uwezekano kuweza kufikisha pointi 4 na kuweza kumfikia. Kwa hiyo akifanikiwa kuweza kupiga bullseye, yeye ndo bingwa.
아무래도 안 되는 건 안 되는 거지.
Kuna vitu ambavyo hata ukifanya haviwezekani, haijalishi nini utakachoweza kukifanya. Ni maneno ya babake anayokumbuka.
있습니다.
Vipi, mbona ametulia? Au kwa sababu ni fainali na wewe ndio mshale wa mwisho, anahitaji kujaribu kwa umakini wale juu. Kwa nini katulia? Kumbe mawazo hayako pale mwamba. Je, atafanikiwa na kwaje? Kwa sababu akili imeshakwenda mbali. Unapojaribu tu psychology katika final kama hii, lazima ufeli. Jing Rock, sekunde 4, 3, 2 zimebaki. I say, kachia mshale. Nam. Huwezi amini ilitoa kwenye mbili. Kaluzi. Wanaita JOSEON Survivor. Maisha ya Joseon. Kumbuka hii ni sehemu ya pili. Usikose katika sehemu ya tatu, itatupa majibu kamili nini kinakwenda kutokea. JOSEON Survivor na The King himself. Sina la ziada, bye bye.